Karibu sana katika channel ya Skills Learning Network. Karibu sana mtazamaji, kama kwanza unatembelea channel hii, ni kuombe uweze kusubscribe na tuweze kuendelea na somo letu. Leo nipo tofauti na somo yale ambayo tumeyazoea, na leo nipo na somo la kuweza kutiana hamasa na tuweze kufanya mambo na tuweze kufanikiwa. Sasa leo nipo na mada inayosema mambo matano yatakayokupa hamasa katika safari yako ya mafanikio. Nimekuwa nikisoma baadhi ya content. Sasa wakati nasoma nimepitia hii ikaona nikushirikishe katika channel yetu hii na wewe uweze kujifunza jambo moja au jingine na uweze kulifanyia kazi. Kwa hiyo karibu sana. Kwa majina naitwa Mr. Maguru, naomba tuzidi kuwa pamoja hapa. Mambo matano yatakayokupa hamasa katika safari ya mafanikio. Unaweza ukawa unatafsiri mafanikio kwamba lazima niwe na kitu fulani fulani ambacho nikikipata naweza nikawa nimesema hapa tayari sasa nimefanikiwa. Kwa hiyo kwa tafsiri yako hiyo, kwa namna yoyote unaweza ukayapitia haya mambo matano ukaweza kukifikia kile ambacho unahisi ukikipata ndio utafanikiwa. Hii ni somo ambalo mwandishi anaitwa Dr. Makrita Amani. Sasa anasema hivi, katika safari ya mafanikio ni rahisi sana kufanikiwa ikiwa ndani yako kila siku unakuwa una hamasa kubwa ya kukusaidia kufikia mafanikio haya. Mara nyingi hamasa huwa ni kama kichocheo kikubwa cha kukufanya uzidi kukazana na uweze kuendelea hadi mwisho kwenye mafanikio yako. Anasema kwa kawaida hamasa inapokosekana, hapa sasa ndipo mambo huanza kufanyika kuwa na uvivu uvivu, na wakati mwingine kuna kukata tamaa kunajitokeza. Hivyo utaona kwamba kuwa na hamasa, tena kuwa na hamasa kubwa ikiwa unataka mafanikio ni kitu cha lazima sana, vinginevyo labda huwe hupendi mafanikio. Anaendelea kusema utakapokuwa na hamasa, swala la kukatisha tamaa linakuwa sio rahisi sana kwako. Sasa kutokana na umuhimu wa hamasa kwenye mafanikio, ni vizuri ukiwa utafanya mambo yatakayokupa hamasa ya kufanikiwa kila siku. Sasa tuangalie moja baada ya jingine kwamba ni mambo gani ambayo utajifunza wakati unaelekea mafanikio yako uweze kufanya na yataweza kuongezea hamasa na uweze kujifunza zaidi. Jambo la kwanza ambalo inabidi ulifahamu ni kwamba kile ambacho unakifanyia kazi kila siku, kile ambacho unataka kufanikiwa, jikumbushe malengo yako kila wakati. Hilo ni jambo la kwanza. Anasema jikumbushe malengo yako kila wakati. Nguvu kubwa ya kufanikiwa na kupata hamasa utakuwa unaipata ikiwa utakuwa mtu wa kujikumbusha malengo yako kila wakati. Unaweza kujikumbusha malengo yako asubuhi, mchana na hata jioni, iwe kwa kuyaandika au kuyasoma. Unapojikumbusha malengo yako kila siku, hiyo inakupa hamasa kubwa ya kufanya kitu cha ziada juu ya malengo yako bila kuacha. Na hiyo ni jambo la kwanza, kwamba jikumbushe malengo yako kila wakati. Na pointi ya pili itakayozidi kukupa hamasa, fanya kile unachokipenda. Mwandishi anasema hivi, mara nyingi kufanya kile unachokipenda ni njia sahihi ya kukufanya kuwa na hamasa wakati wote. Hiyo ni kwa sababu hata ikitokea kitu hicho hakileti matokeo unayoyataka kwa wakati huo unayotaka kwako, halitakuwa tatizo kwa sababu ni kitu ambacho unakipenda na kipo kwenye damu. Hivyo basi unalazimika sana kufanya lile jambo unalolipenda ili kuwa na hamasa ya mafanikio kila siku. Kwa hiyo kumbe tunabidi tujifunze kwamba kuna mambo ambayo lazima tufanye ambayo tunayapenda zaidi, itatutia moyo na itatutia hamasa ya kuweza kuendelea mbele na kufanya kila siku. Hiki ndio kitu ambacho inabidi tujifunze. Na pointi ya tatu anasema weka nguvu zako kwenye jambo moja. Kama kuna jambo umeamua kulifanya, weka nguvu na mawazo yako hapo. Acha kufanya mambo mengi kwa wakati mmoja, hayatakusaidia sana. Lakini unapofanya jambo moja na kuweka nguvu zote hapo, kufunga hiyo ni nguvu tosha ya kukupa hamasa.
Kwani utajifunza mengi sana kutokana na kitu hicho kimoja na itakusaidia kukupa hamasa kuendelea mbele. Tukiangalia pointi ya tatu, anasema weka nguvu zako kwenye jambo moja. Kwa hiyo tuna haja ya kustick. Unafanya jambo moja ambalo unalipenda na litakuwa. Kwa hiyo kadri unavyolifanyia uboreshaji kila siku, ukiliweka nguvu, maanake unazidi kujifunza changamoto ambazo umekutana nazo leo, kesho na kesho kutwa. Kwa hiyo unakuwa unapata hamasa kwamba leo nimeweza kufanya bora kwa namna hii, kesho kumbe changamoto ilikuwa ni hii. Kwa hiyo unaweza ukajifunza zaidi kutokana na hicho kitu kimoja na ukaweza kuwa na hamasa ya kufanya zaidi. Na pointi ya nne anasema kuwa chanya wakati wote. Wakati unaelekea mafanikio, unafanya kitu ambacho unakipenda, unafanya kitu hicho kimoja, kuwa chanya wakati wote. Hiyo ni pointi ya nne. Anaendelea kusema mwandishi, huwa si jambo geni sana kukatishwa tamaa, hasa pale tunapokuwa kwenye safari ya mafanikio. Hivyo huwa inatokea kwa sababu watu wengi wako hasi sana. Sasa ili kuepuka hilo, inabidi ujifunze namna unavyopokea taarifa hasi na ujifunze namna ya kutafsiri matukio. Kwa kufanya hivyo, itakusaidia kujenga ile hamasa ambayo ipo ndani mwako na idumu kila siku, na mwisho wake au na mwisho wa siku utafanikiwa au unaweza ukafanikiwa. Kwa hiyo ukiweza kuwa na ujuzi wa kutafsiri mambo, matukio, taarifa itakayokufikia ichukulie positive, ichukulie chanya, haiwezi kurudisha nyuma, utakuwa na hamasa. Hiyo ni jambo la nne ambalo lazima tujifunze kwamba tuwe wakati wote tukiwa chanya. Na pointi ya tano anasema acha kujilinganisha na wengine. Kati ya sumu kubwa inayoweza ikakufanya ukakosa hamasa kuendelea mbele kimafanikio ni pamoja na kujilinganisha na wengine. Anasema siku zote kimbia mbio zako mwenyewe. Ukijilinganisha sana, mwisho utaanza kujikosoa na kujiona hufai. Hivyo unataka kuwa na hamasa kubwa kila siku, kuwa wewe kama wewe, kwa hilo litakusaidia sana. Kwa hiyo kumbe, katika pointi ya tano, msikilizaji, katika somo hili ni kwamba tusijilinganishe sana, usijilinganishe sana na wengine, utatoka katika mstari na unaweza ukakata tamaa, ukaona haufanyi vizuri zaidi, wengine wanakuzidi, na unaweza ukawa unarudi chini badala ya kwenda juu. Sasa anasema kwa kujua mambo hayo yatakusaidia sana kukujengea hamasa kila siku. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba fanyia kazi mambo hayo ili yawe silaha ya kukusaidia kukupa hamasa na kufanikiwa pia. Anaendelea kusema asante sana kwa kujifunza na anakutakia safari yako ya mafanikio. Sasa mtazamaji, katika chaneli yetu ya Skills Learning Network tumejifunza hili tuweze kulifanyia kazi, na kama kwanza ulikuwa unatembelea chaneli hii ikiwa ni mara ya kwanza, ni kuombe uweze kusubscribe na uweze kujifunza zaidi kupitia mada tofauti ambazo zipo katika chaneli hii. Asante sana na kushukuru sana, tuendelee kuwa sote katika chaneli hii. Nikukumbushe kwamba mambo matano ambayo nimekupitisha. Jambo la kwanza tunasema jikumbushe malengo yako kila wakati. Jambo la pili, mwandishi anasema fanya kazi au fanya kile unachokipenda ili uweze kufanikiwa. Na jambo la tatu, weka nguvu zako kwenye jambo moja. Na nne, kuwa chanya wakati wote. Na jambo la tano, acha kujilinganisha na wengine.